اللهم صل على محمد وآله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlillahu fala hadiya lahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii fursa ambaye ametupa ya kuwa pamoja nanyi na kuweza kukumbuka mazazi au kumkumbuka mwanamke ambaye ni mtukufu sana katika tarikhi ya Kiislamu, naye si mwingine ila ni Bibi Khadija salamullahi alaiha, ambaye tunamjua utukufu wake, fadhila zake katika Uislamu, na sio tu katika Uislamu, katika tarehe ya Kiislamu. Katika tarehe ya Kiislamu tunamjua Bibi Khadija, yote ambayo ameyatekeleza katika kuchangia zile nguzo za Uislamu kuweza kusimama. Tukiangalia yani kwa undani, mwanamke kama huyu katika Uislamu ama katika huu ulimwengu ambao tuko hivi sasa ni nadira sana kupatikana. Mwanamke aliyejitolea kwa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya kuusimamisha Uislamu ambao ndio leo huu Uislamu ndio umekuwa kivuli cha kila mwanadamu ambaye anapenda haki au anapenda uhuru au anapenda kujua uhakika au maana ya ubinadamu. Manake ulimwengu ambao tulioko sasa hivi, tukimchukua Bibi Khadija salamullahi alaiha katika hii zama zetu, yani kwa uhakika ni mwanamke ambaye anatakiwa asifike na ulimwengu mzima, asifike na watu wote katika ulimwengu mzima, kwa vile yeye alitoa kila kitu chake fi sabilillahi, na alitoa kila kitu chake kwa ikhlas, akakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu kitu ambacho kimetolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kinadumu na kinabakia, na sifa zake zinakuwa ni zenye kuendeleza, sifa zake ni zenye kuendeleza Uislamu na kuendeleza walimwengu ambao tuko katika huu ulimwengu hivi sasa. Uhakika wa Bibi Khadija kuelezea kwa kweli, yani ukielezea kiwango kipi ambacho tukielezee uhakika wa Bibi Khadija, yani hata muda kiasi gani tukae tuelezee kuhusu Bibi Khadija bado itakuwa yani haitoshi. Manake zile sifa alizokuwa nazo Bibi Khadija so sifa za kawaida ya mwanamke ambaye ni huyu ni mwanamke ambaye tunaweza sema alikuwa ni mwanamke ana hususiyat haswa, alikuwa ana sifa ambazo ni hususiyati haswa ambazo ndizo zimempa hiyo taufiki ya kuweza mpaka kufikia Kuitwa kama mwanamke, yani katika zama zake alikuwa ni mwanamke bora. Alikuwa ni mwanamke bora katika Banu Quraish. Yeye ndiye alikuwa mwanamke ambaye anatukuzwa kiasi ambacho yeye kutokana na zile sifa alizokuwa nazo Bibi Khadija salamullahi alaiha, aliweza kuusimamia Uislamu na kujitolea kile alichokuwa nacho kutokana na zile sifa alizokuwa nazo, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesifia Bibi Khadija kwa njia gani au kwa unwani gani amemsifia Bibi Khadija. Tukiangalia Uislamu na tuangalie daur ambaye aliicheza ama kiwango kipi Bibi Khadija yani ameweza kusimamisha zile nguzo za Uislamu. Kivipi ameweza kusimamisha zile nguzo za Uislamu? Tukiangalia kutokana na maneno ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaona Mtume alivyokuwa akimsifia Bibi Khadija. Kivipi alivyokuwa akimsifia Bibi Khadija? Kama tulivyotangulia pale kwanza, tumesema Bibi Khadija alijitolea kwa nafsi yake na mali yake yote na kila alichokuwa nacho kwa ajili ya Uislamu, na ndo sababu naye Mtume akamsifia Bibi Khadija kwa kusema, yani Uislamu umesimamishwa kutokana na vitu viwili. Ndiyo, kuna baadhi ya sehemu wanasema vitu vitatu. Na cha kwanza alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametaja mali ya Bibi Khadija salamullahi alaiha, mali ambayo alikuwa nayo Bibi Khadija na ambayo aliitoa mali yake yote kwa ajili ya kuweza kusimamisha Uislamu na kuendeleza Uislamu, kiasi ambacho leo hii huu Uislamu umeweza kutufikia salama salimini. Huyu kama mwanamke, leo hii sisi kama wanawake wa Kiislamu, mambo mangapi ambayo tunaweza kujifunza kutokana na Bibi Khadija? Mambo mangapi ya maana ya kujitolea? Kujitolea kwa njia gani? Yeye Bibi Khadija kama vile anavyojulikana, alikuwa anasifika, yeye alikuwa ni mwanamke tajira. Alikuwa anafanya mambo ya business. Kama leo hii tunaangalia maisha au mazingira ambayo yanatuzingira, yaani watu kwa sasa wanatakiwa tuwe na mwamko. Mwamko wa upande gani? Mwamko kwa upande wa mambo ya kimaanawia na mambo pia ya mambo ya kimaadia. Mambo ya kimaadia, tizama ilivyocheza part kubwa ama ilivyocheza sehemu kubwa mali ya Bibi Khadija katika kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni mambo ambayo sisi kama akina mama tunatakiwa pia tujitolee kwa dhati. Tujitolee kwa dhati kiasi ambacho tusione ugumu, kwa vile unapofanya tijara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipia mara ngapi ya kile wewe ambacho umekitoa. Tuangalie Bibi Khadija salamullahi alaiha. Pamoja na hayo yote aliyokuwa akiyafanya, fadhila zote hizo alizokuwa nazo, so upande tu wa kutoa mali yake, Bibi Khadija kwa upande wa uchamungu pia alikuwa ni mfano bora. Bibi Khadija kwa ile elimu yake pia alikuwa pia yani ni mfano bora kwa akina mama, au kwa upande wa wanawake. Katika wanawake bora ambao wanatakiwa tujifunze au tuchukue mwendo wa Bibi Khadija salamullahi alaiha, kwani tunaona Bibi Khadija salamullahi alaiha yeye ni katika wale wanawake wanne ambao wamesifiwa wanawake wa peponi. Tukiangalia yeye akiweko Bibi Maryam salamullahi alaiha, na yeye naye ambaye ni mwanamke wa pili akiwa Bibi Asia salamullahi alaiha, na tunaye pia Bibi Khadija salamullahi alaiha. Tukiona pale Bibi Khadija ameingizwa katika ile list ya wanawake wa peponi. Hizo ni sifa ambazo kila mmoja kama sisi wanawake wa Kiislamu tungependa tuwe na sehemu katika sehemu zile ambazo hata kama hatufikii kiwango kile, yani tuwe tunafanya jitihada kiwango cha uwezo wetu, kile kiwango kile Mwenyezi Mungu ametupa, tujitahidi kama vile Bibi Khadija yeye vile alivyojitahidi kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa imani yake, kwa elimu yake, kwa upande wa mambo ya ijtimaia, iktisadia, siasia, zote hizo ziliingia ndani yake mali ya Bibi Khadija, na ikaweza kucheza part kubwa sana katika Uislamu, kiasi ambacho yeye kama mwanamke wa katika wanawake wanne wa peponi, akiwapo pia binti yake Fatima Zahra salamullahi alaiha ambaye ni sayyidati nisai alamin, na yeye kama Bibi Khadija salamullahi alaiha akiwa yeye pia alikuwa ni ummul mu'minin. Sifa ambazo alikuwa nazo Bibi Khadija wakimuita ummul mu'minin. Mwanamke kama yule kwa upande wa kujifunza, tuchukue yani kama kiigizo chetu sisi wanawake. Kwa njia gani tuchukue kiigizo, yani kama kiigizo cha Bibi Khadija salamullahi alaiha? Kama ni ibada yeye alikuwa nayo, kwa hivyo na sisi tujitahidi kwa upande wa ibada. Yeye alikuwa akijua yule ambaye anamkabidhi mali yake, yule ambaye anasimamia mali yake ni nani ambaye alikuwa anasimamia mali yake. Ni mtu ambaye alikuwa akisifika kama vile Muhammad al-Amin, Muhammadul Amin. Alikuwa na sifa za kuwa ni Swadikul Amin, yani mtu ambaye ni mwaminifu katika kusimamia haraka zake zote. Na hiyo ni sifa ambayo tunatakiwa sisi Waislamu kwa ujumla tujitahidi kuwa ni watu waaminifu, ili ile familia yetu pamoja tuweze kuujenga Uislamu kwa pamoja, au kusaidiana kuujenga Uislamu kutokana na zile sifa ambazo kila mmoja atajitahidi kuzipata katika Uislamu, ili tuweze kuusimamisha Uislamu. Kama ni kwa kutoa mali kama Bibi Khadija, tujitahidi kutoa mali yetu. Wenye mali watoe mali, wenye elimu watoe elimu, wenye fikra. So lazima mtu awe na mali ndiye aweze kufanya kusaidia Uislamu. Wengine zile fikra zao zinasaidia kuusimamisha Uislamu. Kwa upande wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hayo ni katika mambo ambayo pia tunaweza tukasema mtu anaweza kujitolea kwa ajili ya kuusimamisha au kusaidia kuusimamisha Uislamu. Mambo mengi yalitokea kipindi cha Bibi Khadija salamullahi alaiha. Tukiangalia mambo ambayo yalitokea, tunaona Bibi Khadija salamullahi alaiha kuolewa kwake na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mambo ambayo yalilete fitna ama yalilete ikhtilafu baina ya watu. Baadhi ya watu hawakupendelea Bibi Khadija kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kutokana na nini?
Kutokana na yale ambao walikuwa wakimfikiria Mtume. Wao hawakumweka Mtume au hawakumwamini Mtume. Wakati Bibi Khadija anasifika yeye aliweza kumwamini Mtume kabla yeyote kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukirudi kwa upande mwingine, tunasema Bibi Khadija yeye ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia kuswali, na ni vitu ambazo ziliweza kumfurahisha Mtume kwa yale ambayo Bibi Khadija alikuwa akiyafanya. Wakati watu wengine wote walimvunja moyo Mtume, walimkosea heshima Mtume, lakini Bibi Khadija yeye aliweza kusimama na Mtume katika wakati wa shida na wakati wa raha. Hivi leo hii tukijipima sisi kama akina mama wa Kiislamu, bila kuniangalia mimi au kuangalia mwingine, kila mmoja ajipime kiwango chake, sehemu ambayo wewe unaweza kusimamia familia yako. Bibi Khadija salamullahi alaiha aliweza kusimamia familia yake kwa kiwango kile ambacho aliweza, kiasi ambacho kutokana na yale ambayo alikuwa akiyatekeleza Bibi Khadija salamullahi alaiha. Tizama utukufu alokuwa nao huyu mwanamke wa Kiislamu, huyu mwanamke mwenye fadhila ambazo tumesema hapa mwanzo. Hata tukijaribu kuziandika hizi fadhila za Bibi Khadija salamullahi alaiha, tuseme hapa tumefikia tamati au tumefikia mwisho wa kuandika utukufu na sifa nzuri na fadhail au fadhila za Bibi Khadija salamullahi alaiha, bado hatutaweza kufikia kikomo, kutokana na kuwa huyu ni mwanamke ambaye alikuwa amejitolea kwa dhati na kwa nafsi yake kilillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. So kama leo hii tukirudi kwa upande wetu sisi wenyewe, leo hii unatoa kitu kwa mkono wa kulia, wa kushoto kwanza ndio ulitangulia kupata habari. Ulipotoa mali yako, ama umemsaidia maskini ama yatima, ama umemsaidia mtu ambaye ni muhtaji, unajikuta kabla mtu mwenyewe thawabu zenyewe zile ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kabla hujapata zile thawabu, habari zimeshaenea kwa watu ambao hao watu sio wenye kutoa ajira na thawabu. Mwenye kutoa ajira na thawabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Bibi Khadija alifanya jitihada za juu chini, na ndo sababu mpaka leo hii zile sifa ama ule utukufu umeweza kuenea nyanja zote za ulimwengu kuhusu Bibi Khadija salamullahi alaiha. Tuangalie Bibi Khadija kwa upande wa fadhila alizokuwa nazo, kiasi ambacho alimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa hizi fadhila zote zimetokana na Mtume, alivyokuwa anampenda Mtume Bibi Khadija, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu pia alimpenda sana Bibi Khadija. Sifa ambazo za ajabu ambazo tunaweza tukataja, inasemekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akituma salamu kutoka kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumana salamu zichukuliwe na Jibrail alayhi salam, zifikishiwe Bibi Khadija salamullahi alayha. Je, hizi sifa, je, ni sifa za mwanamke wa kawaida? La, hizi sio sifa za mwanamke wa kawaida, ila ni sifa ambazo ni za mwanamke ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ile jitihada yake na ile bidii yake na ile kujitakasa kwake kutokana na madhambi na kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha akawa anajitahidi kuyatekeleza, na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzuia au amekataza, Bibi Khadija alikuwa anajizuia.
Sasa hapa tuangalie salamu zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikipitia Jibrail alayhi salam, zinakuja mpaka zinamfikia Bibi Khadija, anapokea salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe tunapokea nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Isitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembashiria Bibi Khadija salamullahi alaiha pepo kabla yeye mwenyewe Bibi Khadija ajamuomba Mwenyezi Mungu, nijalie Mwenyezi Mungu nipate. Leo hii tunaona katika dua tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sisi wenyewe ndio tunaomba, lakini hapa tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anambashiria Bibi Khadija salamullahi alaiha, anambashiria pepo na anamfahamisha hata pepo ambayo mimi nitakupa ewe mja wangu, ewe kipenzi cha mtume wangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe kipenzi changu, mimi ninakubashiria pepo, na pepo yako itakuwa na nyumba ya aina fulani. Nyumba aina fulani wakikusudia nyumba ambayo itakuwa imejengwa. Watu leo hii wanaangalia nyumba nzuri ni ipi? Nyumba ambayo imejengwa na anuai za aina nzuri nzuri za mawe, aina nzuri nzuri za mawe. Wengine wanatumia hata almasi kujengea nyumba, wengine wanatumia nyumba za dhahabu, wengine wanatumia, yani kuna zile maadini mahsus ambazo tunasema hizi maadini zina utukufu fulani, zina fadhila fulani. Sasa hapa tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembashiria Bibi Khadija na kumwambia na kumbashiria na kumfahamisha kuwa nyumba yako ya peponi itakuwa inatokana na mawe ambayo yanaitwa zabarjat, mawe ambayo yanatokana na zabarjat. Kama vile tumesema maadini tofauti tofauti ambayo kila mtu anapenda au angependa iwe ni katika sehemu yake kama alivyopata Bibi Khadija salamullahi alaiha, hiyo sehemu aipate nyumba kama aliyoipata Bibi Khadija, sisi wenyewe pia tuipate. Na so muhali na so vigumu, so vigumu na so muhali kwa vitu kama zile. Ni mtu mwenyewe bidii yake ajitahidi afanye fadhila alizokuwa akifanya, ama ajitahidi kutekeleza yale ambayo Bibi Khadija alikuwa akiyatekeleza, na ajitolee kama vile Bibi Khadija alivyojitolea, na kama vile tunaona utukufu wa Bibi Khadija, sisi wenyewe tujaribu kuyatekeleza. Tukiona yale ambayo Bibi Khadija ni yapi ambayo sisi wenyewe tunaweza kuyanukuu katika sifa za Bibi Khadija. Kwa hivyo tujitahidi sisi kama wanawake wa Kiislamu, awe yeye ni mfano bora kwetu na tuyatekeleze. Sasa nikimalizia, tunaona Bibi Khadija salamullahi alaiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia pepo yake. Lakini tukirudi kwa upande mwingine, tunaona Bibi Asia binti Muzahim, yeye alimuomba Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi, ambapo tunaona akisema Rabbi ibni li baitan fil janna, Rabbi ibni li baitan fil janna. Lakini Bibi Khadija salamullahi alaiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe tayari anamchagulia pepo yake na anamchagulia nyumba yake. Kutokana na wakati, insha Allah tukipata fursa tena au taufiki tena nyingine ya kuzungumzia kuhusu huyu mwanamke mtukufu ambaye ni Bibi Khadija salamullahi alaiha, tutaweza kuendelea. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.